Jamani, haleluya, haleluya. Hivi kweli mpo hapa kweli? Hebu nisaidie kitu kimoja. Kama umebarikiwa kuwa karibu na jirani yako, mtikise, ila kama ni mama mkwe wako au baba mkwe usimtikise. Hebu jaribu kumtikisa jirani yako, mwambie Bwana asifiwe. Mwambie Bwana asifiwe. Halafu wakati unamwambia Bwana asifiwe, unasimama kwa miguu yako. Hebu simama hapo ulipo. Jamani, Bwana apewe sifa. Kuna mtu bado amekaa paka, kama umebarikiwa kuwa na miguu miwili, simama basi, hiyo ni neema tu. Kupewa miguu miwili ni baraka sana. Hebu simama, simama tu kwa miguu yako. Palipo na umoja,
Bwana waamuru baraka.
Bwana waamuru baraka.
Palipo na umoja.
Mpige Yesu makofi na vigelegele. Basi wakati huu bila kupoteza muda, na makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya mwenyekiti wetu, naye ataendelea na hatua nyingine. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Tusalimiane hewani tena. Basi wale ambao ni wenyeji wa hapa, mnaangalia viti vinakuwa huku, mnawapeleka wageni wanakaa. Sema amina.
Amen.
Mashemasi wapo, wazee wa kanisa, watu wasikae chini wakati huku kuna viti. Mimi naitwa Mchungaji Mtabe wa kanisa la EAGT hapa. Nishukuru uongozi wa mkoa kutuheshimisha kuja kutusalimia, haijawahi kutokea kwa viongozi wote wa mkoa waliopita wetu na uwepo wa kiongozi wetu wa mkoa. Kwa hiyo yupo mahali salama, na baada ya kuwa ameeleza katibu wetu kwamba kesho tutakuwepo na kesho kutwa, usipange kukosa. Lakini wale watu wa sinema saa 1 wataanza kuonesha sinema mahali hapa, na kesho na kesho kutwa kuna mikanda mizuri, fika usikilize. Mimi mwenyewe nimeona nikasema, sinema za siku hizi nazo zina mambo mapya. Kwa hiyo fika saa 1 hadi saa 3 tutakuwa tumemaliza sinema yetu. Sema amina. Ni heshima yangu sasa nimkaribishe katibu wetu wa mkoa aje atuletee maneno ya Mungu. Piga makofi na nderemo. Piga makofi na nderemo.
Kama sio mchawi wa mkutano, punga mkono namna hii nione. Punga na wa pili tena, chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Amina. Hebu tukae. Bwana Yesu apewe sifa sana. Baada ya mahubiri, PHM na International mtaimba wimbo moja moja, kwa sababu mmevaa sare. Na mimi kwa kuheshimu kabisa uwepo wenu hapa, naomba nitumie dakika chache sana, nisikilize kwa makini. Majina yangu naitwa Lameck Hazina, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Bonde la Mapambano. Nina mke mmoja na watoto watatu. Naona mtoto wangu wa mwisho anamaliza chuo kikuu, na nimefika hapa ni kiongozi wa CPCT mkoa wa Tabora kama katibu, na kiongozi wetu mwenyekiti atafika usiku wa leo na kesho tutakuwa naye mahali hapa. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Awali ya yote niwashukuru sana viongozi wangu wa CPCT wa wilaya. Asanteni sana sana kwa mapokezi makubwa. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CPCT wa wilaya Mchungaji Mtabe, yeye ni rafiki yangu sana wa siku nyingi na ni katibu bila ni makamu askofu wa jimbo, ni katibu wa jimbo EAGT. Ndio sirukiruki sana kama ndugu zangu hapa, lakini watanisaidia vijana kucheza cheza rege kidogo na laga kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mtumishi wa mitambo tuangalie uwezekano hapa, uniwekee kawimbo haka mtumishi wa mitambo kwa mke wake. Ndio maana wanawake wana akili nyingi kuliko wanaume.
Wanawake, chapeni makofi mazuri. Sasa wakati zinapungua zile ufahamu, watu wenye vipaji bomba kwa Tanzania, mtu kama Magufuli alipopimwa alikuta na akili 1360. Kwa hiyo kuna watu wana akili mpaka 1200 mpaka 1000 kama Samia. Kuna watu wana akili mpaka 700 mpaka 300 karibu na mbuzi. Ili aelewe jambo mpaka useme mara tatu mara tisa. Naomba vijana watano wanaoweza kucheza vizuri waje hapa tuimbe kidogo. Haleluya! Wa kike na wa kiume, tuimbe pamoja nami. Sauti ya kike utakayosikia ni ya mke wangu. Haleluya! Twende baba, mtumishi wa mitambo. Haya, ruka namna